Kulikuwa na taarifa kutoka kwa Askofu Mwamakula, lakini pia na Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliweza kuzungumzia swala zima la polisi kwenda kuzingira nyumba ya Tundu Lissu, ikiwa ni siku hii ya leo, siku ambayo kesi ya Tundu Lissu ilikuwa inasikilizwa. So kupitia post ya Askofu Mwamakula anasema kwamba tumejulishwa kwa polisi wamezingira makazi ya Tundu Lissu maeneo ya Tegeta, Dar es Salaam tangu saa 6 usiku wakitaka kufanya upekuzi, lakini wamezuiwa kufanya hivyo bila muhusika kuwepo. Je, sheria inayowapa mamlaka polisi kufanya upekuzi nyumba mtuhumiwa wakati yeye hayupo ilitungwa lini? Sasa wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ilikuwaje na namna gani, vipi, mbona hii taarifa ipo hivi? Lakini pia Heche naye aliprove kwamba polisi pia wapo kwake kwa ajili ya kumfanyia kitu kama hicho, upekuzi nini na hivi na hivi. So kupitia jeshi la polisi, Kamanda Muliro amezungumza maneno haya hapa ambao nitakuwekea hapa voice note yake akiwa anazungumzia juu ya hilo swala, kwa sababu watu wengi wamehamaki, jeshi la polisi limefikia hatua hiyo. Kwa hiyo nitakuwekea hapa sauti ya Kamanda Muliro umsikilize.
Yeye nyumba yake iko wapi ambapo amezingirwa kama unavyoeleza? Mimi nachojua usalama umeimarishwa maeneo mengi, maeneo tofauti tofauti. Tumepita kwenye nyumba za watu tofauti tofauti, tunauliza mnaonaje hali ya ulinzi kwenye mageti, wanafurahi, wanatamani iwe hivyo kila siku, wanatamani yani kama tumevyofanya wiki iliyopita, mwezi uliopita. Ulinzi sio kwa ajili ya sikukuu tu za Pasaka. Ulinzi huu ni mwendelezo na tunafanya ulinzi bila kubagua. Kwa hiyo kwenye wenye viti wa vyama hivi vingine vya siasa basi tusipite. Sisi hatufanyi kazi kwa ubaguzi, tutalinda wananchi wote wa Tanzania, lakini zaidi hawa wa Dar es Salaam ambapo mimi na himaya nao bila kufanya ubaguzi. Kama tunaimarisha ulinzi mitaani au kwenye nyumba mbalimbali, tunapita sehemu zenye matishio alafu wewe ukajitia hofu, mi nadhani tumepata simu nyingi za pongezi kutoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Ni eneo hilo tu unalolitaja ndio wameshtuka, lakini watu wa Kitunda tumekwenda mpaka kwenye mageti wamefurahi, watu wa Mwanagati kule wamefurahi, Msongola wamefurahi, wanatoka wanafurahia polisi. Sijui hapo unapoongelea labda ndio wana mtizamo tofauti.
Huyo ni Kamanda Muliro akiweza kufafanua kile ambacho watu walikuwa na wasiwasi nacho, ama wale walikuwa wanaogopa kuona jeshi la polisi liko mtaani. So bana, ameweza kuelezea ni jinsi gani ambavyo wamefanya doria mtaani, kupita nyumba kwa nyumba, gate kwa gate, kuweza kujua hali ya watu, kujua mazingira yakoje, namna gani, vipi. So hii inaweza kuwa ndo mara yako ya kwanza kusikia kitu kama hiki, basi drop comment hapo tuambie ndo mara yako ya kwanza. Lakini kama jambo kama hili jeshi la polisi lishai kufanya kwa takriban wiki nzima na ukalishuhudia hilo jambo, hebu tuambie hapo ilikuwaje? Sisi wengine hatujai kushuhudia hiki kitu, for the first time ndo tunasikia kwamba jeshi la polisi limeandaa kitu kama hiki. Je, ni mipango maalum ya kuweza jeshi la polisi kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi? Yani linawatengenezea watu moyo wa kuendelea kuliamini kwamba jeshi la polisi ni rafiki, kwa hiyo waendelee tu kuliamini, ama ndo naamini kwamba hiki ambacho Kamanda Muliro anakizungumzia ni kitu kigeni na ni kitu ambacho kinafanyika kwa sababu ya uchaguzi ama kwa sababu ya ile vuguvugu la masuala ya upinzani. So bana, drop comment kwa wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kusikia kitu kama hiki. Polisi wanapita nyumba kwa nyumba kuwajulia hali, wanagonga mageti. Yani hata kama wewe hauna geti, ukisikia tu mlango unagongwa usiku, toka, iwe mchana, toka tu, jiamini kwamba polisi wamekuja tu kufanya doria za kawaida.